Wanaharakati TV.
Mtazamaji wa Wanaharakati TV, huu ni mwili wa mzee wetu Augustino Lyatonga Mrema ukiingizwa kanisani, na padri tayari ameshafika mlangoni kwa ajili ya kuingiza mwili wa marehemu ndani. Na kama unavyoona waumini wanaendelea na nyimbo mbalimbali kwa ajili ya wakati mwili ukiingia hapa kanisani, kanisa la Katoliki hapa Salasala jijini Dar es Salaam. Kama unavyoona bado mwili unaingizwa kwa taratibu za kikanisa hapa Salasala. Bado Wanaharakati TV tuko pamoja moja kwa moja hapa live, tunakuletea misa hii kwa ajili ya kumsindikiza mzee wetu Augustino Lyatonga Mrema anatarajiwa baadaye kusafirishwa kupelekwa kwao huko mkoani Kilimanjaro. Lakini kumbukwe Mrema alizaliwa tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka 1945 huko mkoani Kilimanjaro, na kama unavyoona mtoto ameshika picha hapo ya mzee Mrema. Na pia ikumbukwe mwaka 1995 aliwahi kugombea kiti cha urais kupitia chama cha NCCR Mageuzi. Lakini pia Mrema aliwahi kuwa mbunge wa Vunjo huko kwao. Hapa mtoto wake mkubwa ameshikilia msalaba wa baba yake, picha ya baba yake hapa Parokia Mtakatifu Agustino Salasala, wakati mwili unaingizwa kanisani kwa taratibu za kikanisa. Mtazamaji wa Wanaharakati TV, bado tunakuletea matukio ya hapa moja kwa moja hapa Salasala jijini. Kama unavyoona watu maalum waliochaguliwa wanaendelea kuingiza mwili kanisani. Huyo ni mke wa marehemu Mrema anaitwa Doreen Tindi akiwa na Susan Limo, mwanasiasa huyu, na wanasiasa wengine wakimsindikiza mke wa marehemu Doreen Tindi akisindikiza mwili wa mume wake kuingia kanisani hapa Parokia ya Mtakatifu Agustino Salasala jijini Dar es Salaam. Nikumbuke Mrema alikuwa ni mwanasiasa mashuhuri ambaye alikuwa akipenda sana amani, kama viongozi wa siasa ambao wamesema, viongozi mbalimbali wa kisiasa wamesema, na bado mwili unaendelea kusogezwa altareni kama unavyoona, lakini bado unaendelea kuongezwa humu ndani ya mwili hapa kanisani juu Agustino jijini Dar es Salaam. Lakini pia bado mwili unasogezwa mbele hapa kanisani kwa ajili ya kufanyia sala maalum iliyoandaliwa na parokia hii kwa ajili baadaye kwa ajili ya kupelekwa huko mkoani Kilimanjaro kwa ajili ya maziko hapo kesho. Mwaka 1995, kama nilivyokuambia hapo awali, aliwahi kugombea nafasi ya urais kwa tiketi ya chama cha NCCR Mageuzi. Lakini pia aliwahi kuwa mbunge wa Vunjo huyu, na umauti umempata akiwa mwenyekiti wa TLP na mwenyekiti wa bodi ya parole. Ndipo kuta hapa.
Wanaharakati TV.